Miquissone anakwenda kwa Miquissone, anakwenda Miquissone kwake ngoma na ngoma kule ngoma anaiweka kule ngoma.
Oh yes, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania kuelekea kilele cha siku ya Simba Day ambapo kinatarajiwa kuwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023. Leo wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba mkoa wa Ruvuma wamefanya shughuli za kijamii ikiwemo kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Songea na kutoa misaada mbalimbali pamoja na kuchangia damu. Licha ya kutoa misaada hiyo kwa wagonjwa, lakini pia wamefanya dua ya kuombea wagonjwa ambao wapo katika hospitali hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape nafuu wagonjwa wetu hawa na uwape moyo wa madaktari wetu, wawe na moyo wa huruma na uongezee maarifa ya kisayansi zaidi katika kutusaidia sisi na uisaidie timu ya Simba. Mwenyezi Mungu hawa umewapa kuna jambo wanahitaji juu yao, ukubalie Mwenyezi Mungu maombi yao kutokana na nia yao, birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Akielezea tukio hilo, Rajabu Sandari ambaye ni katibu wa Simba Sports Club mkoa wa Ruvuma amesema wameamua kuadhimisha leo ikiwa ni maelekezo ya klabu yao ya Simba kupitia kwa msemaji wao Ahmed Ali kuwa kila mkoa ufanye tukio la kijamii kusaidia jamii, ambapo leo wapo katika hospitali ya mkoa wa Songea na wametembelea wagonjwa na kutoa misaada.
Leo tuko hapa ni kwa sababu ya Simba. Nadhani tumeona wiki ya Simba ambavyo ilizinduliwa kitaifa na tulipata maagizo kila mkoa tuonyeshe kitu gani ambacho tumekifanya. Yaani tumetembelea yale makundi maalumu ambayo hayapati vipaumbele, na kama ambavyo tuliona mkuu wa idara ya habari Ahmed Al walifanya tukio hilo kitaifa kuzindua, kwa maana ya kutufanya sisi ambao viongozi wa mikoa, lakini pia na wanasimba ambao tulioko mikoani tuonyeshe kitu gani tunafanya. Lakini baada ya vikao na mikutano tuliona kwamba tarehe ya leo 4 ni tarehe ambayo nzuri kwa sisi kuadhimisha kimkoa na kesho tutakuwa safarini kuelekea Dar es Salaam ili tarehe 6 ya mwezi huu wa 8 tujumuike na wenzetu wote kitaifa, lakini hata na wale ambao wanatoka kwenye nchi zingine ambazo tutakuwepo pale kwenye uwanja wa Taifa wa Mkapa Lupaso.
Kwanza niwashukuru kwa hiki ambacho mmekifanya ndani ya wiki ya Simba ambayo kilele chake kitakuwa tarehe 6 mwezi wa 8 siku ya Jumapili. Na nitoe shukrani zangu za dhati, lakini pia na watumishi wenzangu wote wa hospitali yetu hii ya rufaa ya mkoa wa Songea kwa jambo hili ambalo mmelifanya ambalo ni la kijamii zaidi. Sisi tunao wagonjwa ambao tumekuwa tukiwahudumia kwa dawa zetu. Utapita utampatia dawa, lakini kumbe bado wanahitaji maombi, wanahitaji kuwaona ndugu ambao watakuja wataongea nao kidogo, kuwatia moyo kwamba hiki ambacho naumwa si shida sana, kwa dawa unazopata Mwenyezi Mungu atasaidia, utapata ahueni na kupona. Kwa hiyo nayo ni sehemu ya tiba kwa sisi tunaichukulia, na inawezekana kwa upande wetu hatuitekelezi kwa kiasi kikubwa, lakini jamii inapokuja kama hivi inaongezea pale ambapo sisi tunakuwa tumefikia.
Kwa upande wao, mashabiki wa klabu hiyo wamesema huu ni msimu wao, wana uhakika kuwa watafanya vizuri katika mashindano yote ya ndani pamoja na ya kimataifa.
Kwa sababu mimi sijawahi kuona toka nimezaliwa jezi ya Simba, si ndio? Kama hii hapa aliyovaa mheshimiwa hapa, imeandikwa tu, imepigwa mnada, imeandikwa nyuma Mama Samia Suluhu Hassan, jezi imeuzwa kwa milioni 10. Sijapata kuona toka nizaliwe mpaka hapa nilipofikia. Lakini ukiangalia jezi ya makamu wa rais imeuzwa milioni 4, nadhani bila shaka kitu kama hicho. Sasa uone kitu kama hicho kama ni hamasa. Hii ni hamasa kubwa sana ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo kama sisi ni mashabiki tumehamasika baada ya kuona semaji letu la CAF au semaji letu la Super League anakuja anaongea vitu kama vile Kwa kweli mimi kama mimi nafsi yangu nimefurahi tena mno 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 mno. Ndio maana unakuta wana Simba wamehamasika baada ya kuona semaji lao la CAF linafanya kitu cha hatari ndani ya Dar es Salaam. Na sisi kwa nini tushindwe? Na sisi tunamfuata mwenzetu Ahmed Ali, ni semaji la Super League. Kwa hiyo sisi hatuna namna, nitaki tumfuate mwenyewe, na sisi tumekuja tumefanya hamasa hapa Songea. Ndio hivyo unavyoona shughuli iliyopo hapa sasa hivi, watu wapo kwenye kutoa damu. Tumetoa misaada huko tayari, mambo mengine yameendelea. Sasa hivi wapo watu kwenye kutoa damu.
Mimi nina imani kwa hiki tunachokifanya tunaenda kufanya vizuri msimu ujao. Tuna imani makombe yetu yote tunayarudisha yanakuwa ndani ya Simba.
Leo tupo kwenye jukumu la, hili ni jukumu la kitaifa. Kwanza kabisa tunaenda kutoa damu salama kwa ajili ya kuokoa roho za wenzetu, lakini jambo lingine, hii ni ishara tosha kabisa kwamba msimu huu tunaenda kuanza vyema kabisa. Simba inaenda kuwa mpya kwa sababu mwaka jana hatukufanya jambo hili ambalo mwaka huu tumelifanya.